كالذين لا يوقنون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal qur'ani min kulli mathal wala in ji'tahum biayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtiluna. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamuna fasbir inna wa'dallahi haqqun wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna. Sura inaishi hapo leo. Kwa hiyo tumebakisha sura tatu, aya tatu katika zile aya 60 za Suratul Rum ili tuhitimishe sura yetu hii tulioianza Ramadhani mosi. Sawa sawa. Na leo insha Allahu Taala tutaona kazi ya Qur'ani. Kazi ya Qur'ani. Lakini pia kuna jambo muhimu mbele tutaliona ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusubuhiana nalo, yani kuwa nalo. Kabla hatujaanza, kila kitu kina muhimma wake, yani kila kitu kina kazi yake, maanan wa hisa. Moja katika hasara tulizokuwa nazo ni kule kutojua kazi na muhimma za mambo au vitu vinavyotuzunguka. Hata mazingira kazi yake nini? Lazima ufike pahala ujue hivi kofia kazi yake nini, soksi kazi yake nini, Watoto nimepewa kazi yake nini? Mke, mume kazi yao nini? Imamu, shekhe, daktari kazi yao nini? Inaeleweka vizuri? Nitakaa kidogo hapo ili tukiteremka tuje katika kazi ya Qur'ani. Qur'ani tumeletewa nini muhimma? Hawa Waarabu tukisema neno muhimma wanajua. Tuanzie kwenye, kwa mfano, kwenye watu. Sisi watu tuko wengi, lakini wenyewe wanasema annasu maadinu kama adini dhahabi wal fidda. Ukitizama sura ta, sote sisi ni nini? Ni watu. Lakini unaambiwa kweli ni watu, lakini watu ni madini, kama vile madini ya dhahabu na fedha, ruby, white garnet, almasi, shaba, gypsum, kokoto. Annasu maadinu kama adini dhahabi wal fidda. Usiwachukulie watu wote kwa daraja, kila mtu ni madini. Sasa yeye ni nani? Tuli, umenielewa? Ili ukishagundua uweze kumtumia kila mtu kwa muhima wake, usiongeze usipunguze. Moja katika tabu tulizokuwa nazo, hatujui. Babangu alikuwa na maneno anasema, tatizo la nyinyi watu wa sasa hamjui watu. Anzilu nasa manazila, watu wawekeni katika nafasi zao. Mmoja katika wanachuoni wana zamani kabisa anasema, walikulli fardin minal afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Anasema kila mtu katika watu, kila mmoja katika watu ana muhima wake, ana kazi yake, ana umuhimu. Lakini anasema bahati mbaya watu hawajijui. Mimi labda tuzungumze jambo moja, Kiswahili cha kisiasa. Mimi jukumu langu ni nini? Ndo muhima. Muhima ni nini? Ni jukumu. Lugha hiyo ya kisiasa inaeleweka kidogo eh? Kila mtu katika watu ana jukumu lake. Bahati mbaya wale watu hawajui majukumu yao, na hata wanaoyajua yale majukumu hawatekelezi. Nini jukumu langu? Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Jana nilipoalikwa huko kufuturu, nilikutana na walimu, nikakaa nao huko. Wakati tunafuturu, si huku mnakula huku mnaongea ongea, mwenzangu wewe nani? Mimi fulani, wewe mimi. Kwa bahati nilizungukwa na walimu wengi wa sasa. Nikawaambia, hivi mnajua muhima wenu? Jana hiyo Karimjee pale, hivi mnajua nafasi yenu, umuhimu wenu katika jamii na jukumu lenu kwa Mwenyezi Mungu na hii jamii na wenzenu? Tukajaribu kubadilishana mawazo kidogo. Basi tukasema baadaye tunaweza kukutana. Nataka kutoa mfano mdogo tu. Leo mimi na nyinyi wote tuna watoto, wachache wasiokuwa na watoto eh? Hivi jukumu letu kwa watoto tunalijua? Moja hiyo. Je, tunatekeleza? Pili hilo. Kwa kiwango gani? Tatu hiyo. Dunia nzima leo inapiga kelele kutokana na mmomonyoko wa maadili Sababu yake wazazi wengi hatujui jukumu letu kwa wanetu, na kama tunajua hatutekelezi kwa kiwango kitakiwacho. Ndio vinaandikwa mpaka vitabu, mmomonyoko wa maadili, serikali inaingia humo, sijui, na bado tunashindwa. Mbaya zaidi, watoto wetu wala hatukai nao, tunawapa hao nilikutana nao jana, labda Jumapili kidogo, tena kwa bahati mbaya tena. Yani wote sisi tukiamka asubuhi tunawaamsha watoto wetu, tunawaoshaosha, tunaenda kuwapeleka kwa wenzetu, haya, na hela tunawapa, na hao wanaowalea, haya, nendeni huko, mpaka jioni wanarudi. Kesho tena, haya, nendeni. Wanarudi jioni, kesho kutwa, haya, siku 360, labda kama umekaa na mtoto wako ukipiga zile hesabu za zile term, wiki sijui miezi mitatu likizo ya wiki mbili, sijui wiki mbili tena, unakuta kama labda miezi miwili tu au mwezi mmoja ndio umekaa na mwanao. Na sisi na wale walimu hatuna hata mulahaka wa kuulizana vipi. Hapa kuna tatizo kubwa sana. Nitasema maneno yatauma kidogo, lakini ndio ukweli. Tuna mashule chungu mzima mpaka misikitini, mpaka, lakini mashule yote yale vitu ni viwili tu. Kwanza ni biashara, pili unalengwa mtihani. Zile marks kapata ngapi? Kapata ngapi? Alama. Shule inakuja hivi, kuna mwenye shule, kuna uongozi wa shule, na kuna walimu, kuna wanafunzi na kuna wazazi. Haya mafungu matano yote hawayalingani sawa malengo. Nendeni mkachunguze huko. Malengo tofauti. Mwenye shule yeye ana ile kwake ni business. Mtoto wako kapasi, kafeli, kikubwa anaingiza bei gani? Mwalimu uongozi yeye ni kuhakikisha shule ile ina perform vipi katika zile performance za kiserikali, ndivyo sivyo? Kwa sababu ipate cheti. Walimu ni mshahara tu, pata mshahara wake inatosha. Jamani, ndio ukweli huko, kachunguzeni, sije mkanisingizia. Wanafunzi mtihani, nipate alama niende mbele. Mzazi yeye ndo ana malengo chungu mzima, mtoto wangu amalize kusoma apate kazi. Yote hayawi. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Ndio watu tunamwagika huku, inatakiwa lengo liwe ile moja. Sijui leo ninaeleweka, kwa sababu tunataka kueleza kazi ya Qur'ani. Wewe umeshika msahafu hapo, unajua kazi yake hiyo, ili kutumikie na wewe ukubaliane nayo. Unakuwa kama wachezaji wa mpira. Afadhali zamani kidogo mtu alikuwa anacheza mpira kwa mapenzi na kujitolea. Sunderland, Sunderland, Cosmopolitan, Cosmopolitan. Umeelewa? Young African, Young African. Na ndio maana tunaona hata yalitokea mambo huko, kuna baadhi ya watu wametoka pale Simba Sunderland wameanzisha nini? Red Star Hawarudi tena Simba, hata kwa sababu hata kama zimepeana mgongo Pan Afrika na Yanga. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna mwenye timu, kuna shabiki, kuna mchezaji, kuna uongozi. Malengo tofauti. Malengo ndio maana unaweza kumwona mchezaji mwaka huo huo anachezea Simba na mwaka huo huo dirisha dogo anakwenda Yanga. Huyu lengo lake sawa na mshabiki. Unaweza kuona mshabiki dirisha dogo Yanga, dirisha kubwa Simba. Hamjachunguza? Simeona juzi Kapombe kacheza na nani? Na Mohamed Hussein. Walokaa timu moja miaka chungu mzima na akawa anapigana matobo juu kwa sababu ya malengo. Au spika haitoi. Najaribu kwa sababu leo Qur'an inaanza walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, inazungumzia mifano na mimi nakwenda kwa mifano. Malengo, kazi. Mchezaji yeye lengo lake tena anaweza kuchukua pesa kwa mwajiri wake, anachukua pesa kwa timu pinzani, sawa sawa, na anachukua pesa ya kubeti. Sasa atakapocheza anatamani awe na miguu sita, mguu amtumikie mwajiri hapa. Msalie Mtume Muhammad. Shabani leo uko kimya sana, sikusikii.
Sallu ala nabi.
Lazima ananitia moto. Muhimu, una nafasi gani katika jamii na unatakiwa uishi vipi? Allahu akbar, tuna matatizo makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anamrehemu mja mwenye kuijua nafasi yake.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Rehma ya Mwenyezi Mungu ipo pamoja na yule mja anayejua nafasi yake. Umeelewa? Ukakaa katika kile, mimi nafasi yangu hii hapa, hii ndio nafasi yangu. Nitakupeni mfano. Mimi sasa hivi ndio shehe wa mkoa, ndio shehe. Hivi jukumu la shehe wa mkoa mnalijua? Nitawaambia. Wengi hawalijui jukumu la shehe wa mkoa. Anakuja mtu ananiambia nitafutie kazi serikalini. Mnanielewa? Na inawezekana kuna mtu hapa sasa, bwana nimekuja hapa nimwambie Walidi anitafutie kazi. Sio jukumu la shehe wa mkoa. Msale Mtume Muhammad. Leo kwa kimya sana. Kwa kimya sana. Hapa huwa napata tabu. Huyu ananijua mimi jukumu langu. Mimi ushamba shehe wa mkoa au mkuu wa mkoa. Ndio mambo. Sasa utakuta na asiyojitambua sasa anaanza sasa. Yeye shekhe wa mkoa akiambiwa nitafutie kazi serikalini, anaingia kutafuta kazi serikalini. Aliwahi kuja mtu mmoja zamani zamani hapa hapa, imamu tu hapa, ameniko hapa imamu tu, imamu tu, kanitafuta akanambia, bwana nimekutafuta lakini nimekupata. Ehe, mimi bwana, moja katika professional zangu mimi ni mfanya biashara wa viroba. Haya, tufanyeje? Nataka unipeleke kwa Said Salum Bakhresa, yeye anauza sukari si nini nini, ukanifanyie mpango anunue viroba vyangu. Imamu tu.
Salu ala nabi.
Nikamwambia nikienda huyo Said Salum mwenyewe atashangaa.
Kwa nini? Kwani hakujui? Nikamwambia ananijua sana, lakini ananijua kwamba mimi ni imamu, sio muuza viroba. Biashara yako itadoda hiyo. Hebu kamtafute mfanyabiashara wa viroba mwenzio anayejua utaratibu wa kuvitangaza viroba bora kwa mtu mkubwa kama yule.
Sallu ala nabi.
Nakaribia kuwaeleza, mnaanza kunifahamu fahamu sasa eh? Ndio Saidina Ali akasema, man alima makanahu faqad naja. Man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake akaitekeleza nafasi yake kwa majukumu ya kazi yake, mtu huyu naja, ameokoka.
Sallu ala nabi.
Huyu mtu amefanyaje? Ameokoka. Kwa hiyo lazima ujijue, wewe ni mwanasiasa, ishi kisiasa siasa. Wewe ni daktari, ishi kidaktari, watu wakuchukue vile. Ni imamu, ishi kiimamu. Tena unaambia mtu, hiyo sio kazi yangu, usiogope. Mimi hanijui huyo kwa hivyo, yule anajua. Twende kule tukamwambie atupe misahafu, tutapata. Lakini nikauze viroba, hata huyu jamaa chizi nini hivi, kiroba na huyu vinafananaje? Mswalie Mtume Muhammad, tumswalie tena Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio tunachotaka kusoma leo hicho. Kazi ya hivi Qur'ani ina kazi gani? Tunaanza leo, darasa itakuwa fupi sana ili tusitie vitu vingi. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Kisha liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu 'ala alkafirin. Sasa
Sallu ala nabi.
makafiri na mushrikin wa Kikuraishi waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna Qur'ani ilivyokuwa kisomwa na vina vyake na vina namna ilivyopangika ule mtiririko wa Qur'ani, namna ulivyokuwa mzuri. Kwa mfano, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Unaona vitu vyake. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mpaka mwisho. Wakamwambia we mshairi wewe.
Sallu ala nabi.
Wewe ni nani? Mshairi. Maana ukianza taalamuna zinakuja mfululizo. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'tiha kadhiba khafidatur rafi'ah idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu batha fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana. Yani mipango imekolea mle. Akasema wewe bwana, wewe ni mshairi tu. Wewe ni nani? Mwenyezi Mungu anawaambia huyo sio mshairi. Wama allamnahu shi'ra wama allamnahu, hatukumfundisha mashairi.
In huwa illa dhikrun wa Qur'anun. Hayo ni mawaidha na ni kisomo cha wazi, ndo Qur'ani. Maana yake nini? Yani kisomo kinachosomwa sana cha wazi chenye kubainisha kila kitu. Nini kazi yake? Liyundhira man kana haya, ili impe mawaidha mwanadamu aliyokuwa hai. Hii ndio kazi ya Qur'an.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nini kazi ya Qur'ani? Liyundhira man kana haya, moja. Mbili, wayahiqa alqawlu, ili iwagonge makafiri. Mtu aliyokuwa hai awaidhike, aonyeke, arekebishike kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani. Na yule mpinzani akitaka kupambana imshinde. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo ukija na kazi nyingine isiyokuwa hiyo, ushaitoa Qur'ani katika kazi yake. Uganga, nasema hilo moja tu, sawa? Mmeelewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Nenda katafute hiyo ndio kazi ya Qur'ani. Katafute nyingine huko imetajwa. Sheikh King sasa, namuogopa atakusomea Qur'ani huyo. Qur'ani haiui. Qur'ani inatibu. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa wa Qur'ani inatibu. Qur'ani ni nuru. Qur'ani ni mwangaza. Hizo ndo kazi za Qur'ani. Qur'ani ni kinga. Ni fa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Sasa ukiisoma Qur'ani tutaweka kati yako wewe na kati ya wasioamini hijaban, tutakuwekea nini? Pazia. Pazia lenyewe masturan, lenye kustiriwa nalo. Kwa hiyo Qur'ani hapo ni nini? Kinga.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo sometime unamsomea mtu Qur'ani ni pozo, unasoma Qur'ani kujikinga, kwa sababu ile Qur'ani automatically ukisoma tu Bismillahir Rahmanir Rahim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ishafanya kazi zote hizo. Wewe mwenyewe kwanza uwaidhike nayo, wewe mwenyewe ikuponye, na inakukinga pale. Lakini kikubwa almauidha. Kiufupi, Qur'ani kazi yake ni kwa ajili ya maisha sahihi. Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fi, ndio hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim dhalikal kitabu, mbele hudan lil muttaqin. Hichi kitabu hakina shaka ndani yake, lakini ni muongozo kwa wamchao Mola. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani kuna hidaya, na ndio maana wakakwambia wenyewe mtiririko wa Qur'ani ndani yake kuna mawaidha, ndani yake kuna sheria, ndani yake kuna historia. Vitu vingapi? Kuna aya katika Qur'ani ni mawaidha, kuna aya katika Qur'ani ni ahkami, ndio sheria. Nini hukumu ya aliyofanya hivi, nini hukumu ya yule, nini hukumu ya hiki. Lakini ndani ya Qur'ani kuna historia. Utamsoma Musa mle, utamsoma Isa, utamsoma Firauni, utamsoma Kaluni, utamsoma Luqmani, utasoma mataifa ya kina Iram, wakina Hadi, utasoma. Na ndio maana wametajwa mitume karibu 25 mle. Sawa sawa.
Kwa hiyo nendeni au twendeni tukaitumie Qur'ani katika mpaka wa kazi yake.
Sallu ala nabi.
Chochote unachokiona katika Qur'ani kama tutakavyoona hapa leo, nenda kakifanyie kazi unayoitaka katika hicho. Kiufupi ndugu zangu, niwaambie tuna haja ya kukaa tukaifuatilia Qur'ani kwa maeneo yake yote, na tukifanikiwa tu hakuna atakayetuweza. Leo niwaambie kingine, niliwahi kusema pahala watu wakashangaa. Maelekezo yaliyomo ndani ya Qur'ani kama utayafata katika hicho unachokitaka hapa duniani, itakutoa hata kama umwamini Mungu. Na wenzenu wote mnaoona wamefanikiwa sana, ukweli wao kila wanachokitumia wamekitoa katika Qur'ani. Alafu wewe wanakwambia Qur'ani haina maana, ili uwatafutie wao, uwatafute wao wakuongoze, na kule wanakwenda kukuongopea. Hata hii mitaala ya shule zetu mtachukia, lakini niseme ukweli tu, mitaala hii, elimu inayosomwa sio hiyo elimu wanayosoma wao. Wewe mpaka leo utaenda kusoma kichwa cha kuku, miguu ya kuku, watu washaondoka huko.
Sallu ala nabi.
Utaenda kusoma jiografia ya Simiyu, watu washaondoka, wako mbali sana kupitia Qur'ani, washaondoka kabisa, soma vitu vingine, na ndio inawasaidia huko. Mtu anakaa anatengeza silaha, anairusha hapa, inakwenda huko inapokwenda, Qur'ani tu. Wama ramaita idh walakinna Allah, wamefuatilia pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa siku ile ulipopiga michanga na ikawapata watu karibu 1000 au 2000, ukurusha wewe, tumerusha sisi mchanga kitanga kimoja, akakirusha katika watu kama hivi wote, kikawapata machoni. Wenzenu wamekaa wametizama, kuna nini hapa? Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama.
Sallu ala nabi.
Sijui tutafanyaje, tukakubaliana tukatenga muda, ikawa sasa tupige mtu kama mimi ikawa na umuhimu katika jamii zaidi ya hivi kunisikiliza. Bwana anasema vizuri sana. Ndio basi matumizi ya mimi hayo. Wewe una shule yako wewe, huoni umuhimu mimi kunitumia hapo shuleni kwako? Najisemea sasa.
Sallu ala nabi.
Kuna wakati mwingine unawezekana usisemewe. Hivi haya tulianza kuyasema hapa tangu mwezi mosi mpaka leo mwezi 18, watoto wetu hawafai haya. Sheikh Ali, Tangu tumekaa hapa, ghulibatir rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Hayana umuhimu watoto wakayajua katika mitaala ya shule, Sheikh Abdallah. Na mengi tuliyosema hapa tukayatumia. Ndio hapo tunaporudi, lazima ujue huyu kazi yake ni hii, tumtumie katika kazi hii, sio kumwambia nitafutie kazi. Sheikh Rashid, umeelewa? Tunakwenda. Kwa leo tutasoma muhimmatu Mwenyezi Mungu anasema hivi, angalia katika kitabu chako tumalize aya hizo tatu tukatufuturu. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Anasema ingekuwa sio Qur'ani ingeandikwa hivi, walaqad darabna min kulli mathalin fi hadha alqur'ani linnasi. Lakini kuna at-taqdimi wa ta'khir kwa sababu ya Hasr, kwa sababu ya taksis, kwa sababu ya ndo akatanguliza linnasi kabla ya min kulli mathali, kwa sababu hii Qur'ani kazi yake liyundhira man kana hayyan minan nasi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama lugha kidogo naijua. Walaqad darabna linnasi. Kwa hiyo hata katika kufasiri, fasiri mbele nyuma nyuma mbele, umeelewa eh? Sema kwa hakika tulipiga kila mfano katika hii Qur'ani kuwapigia watu. Tumeelewa na eh? Hakika tulipiga kila mfano, kila mfano katika hii Qur'ani kuwapigia watu. Maana yake hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza, anasema kila aina ya mfano, kila umuhimu na jambo wanalolitaka, ili mradi tu ni la kibinadamu kwa faida zake, limo kwenye Qur'an. Alhamdulillah, haina haja kutafuta kitabu kingine. Ma faratna fil kitabi bishai, Mungu anasema pahala pengine katika Qur'ani hatujaacha chochote. Corona, kipindupindu, dengu, kichocho, ukimwi, sukari, saratani kama upande wa magonjwa, presha, imo humu sababu zake na dawa zake.
Sallu ala nabi.
Hiyo ndo kazi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anambia usiwe na tabu kwenda kutafuta vitu vingine. Dawa ya kichwa, malezi yako, uchumi wako, siasa zako, mipango yako ya kuendesha misikiti na taasisi yako, utaratibu wa kulea watoto wako na kuiongoza familia yako, min kulli mathalin. Qur'ani imemaliza. Ndio walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Msaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Habib Umar bin Ahmad, Habib Umar bin Ahmad bin Abdullah bin Sumait rahmatullah alayhi wa nafa'ana Allahu bi barakatihi wa ulumihi, aliwahi kusikika akisema khudh min alqur'ani ma shi'ta bima shi'ta, chukua katika Qur'ani ma shi'ta, unachokitaka, bima shi'ta, kwa ajili ya unalolitaka. Mwingine akasema dawauka fika wama tubsir wadauka fika wama tashur tazumu annaka jirmun saghiru wa fika ntawa alalamul akbar.
Sallu ala nabi.
Alisoma Qur'ani juzu zote 30 kutoka alhamdulillahi rabbil alamin mpaka minal jinnati, akaiangalia, akaichunguza, akaiperuzi, akaifuatilia, akaitwalii. Tumeelewana? Akafikia kusema bahati mbaya watu hawajui ugonjwa wako unao mwenyewe na dawa yako unayo mwenyewe. Tatizo umejidharau kwa kuacha Qur'ani yako.
Sallu ala nabi.
Basi Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amin.
Ndio katikati hapo niliwahi kusema Qur'ani inatakiwa isomwe, izingatiwe zaidi. Tena hata usio lazima umalize yote, kidogo kidogo, soma kidogo, faqra ma tayassara, umeelewa eh? Lakini zingatia sana. Na walichotupatia ni pale walipotufanya na sisi tukakubali, ikaondoka Qur'ani katika majumba yetu na nyoyo zetu na katika utendaji wetu. Leo tunasema wazi, twendeni tukabadilike, tuitumie Qur'an. Lakini ili tufikie hivyo, Tuwatangulize wanaoijua Qur'ani kutusaidia. Tuwatangulize tu. Masala ya kuwadharau wakati ushapita. Kuwaona si kitu si lolote ni kujipoteza tu. Nendeni tukaweka watu. Tupata hawa wamesoma Qur'ani, wanaijua tena Qur'ani iliyosomeshwa na wakaisoma vizuri. Watueleze dawa ya kichocho katika Qur'ani iko wapi? Utaambiwa. Na uzuri wake kuna mambo katika Qur'ani yamekuja kama wanavyosema watu wenyewe wa Qur'ani, watu wa ulumi al-Qur'ani, yamekuja binasi wa tasrihi. Binasi, kuna aya zinasema wazi wazi baadhi ya mambo na utatuzi wake, lakini kuna aya zingine zinakuja bil isharati wa talmihi, kwa ishara kwamba hii hapa, kama tulivyojaribu kuonyesha aya mbili tatu wakati tumeanza shughuli. Kwa hiyo kiufupi, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, hakika tulipiga kila namna na aina ya mfano katika hii Qur'ani kuwapigia watu. Sawa? Lakini bahati mbaya binadamu wenyewe ndio sisi. Mungu anasema wala injitahum biaya, kwa sababu washamua kuikataa. Hata ukiwaletea aya moja tu, la yaqulanna alladhina kafaru, watasema wale waliokufuru, in antum illa mubtilun, nyinyi si lolote, ni wabatilifu tu, kama tunavyoambiwa. Wengine wanakuambia ni Qur'ani ni kitabu cha majini, Qur'ani ni kitabu cha mashetani, Qur'ani ni kitabu si cha nini. Kwa hiyo inatumika Qur'ani sana sana, imesomwa tena ndo kidogo kwenye mwezi wa Ramadhani kama hivi. Nini Mungu akasema, hata ukiwaletea aya moja, wacha msahafu mzima, maadamu washamua kukataa, makafiri watakwambia in antum illa almubtilun, nyie sio chochote, ni wabatilifu tu, mambo yako huku. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Turudi huku. Mwenyezi Mungu sasa anamwambia Mtume Muhammad, kadhalika hivi ndivyo yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun, Mwenyezi Mungu anazipiga mihuri nyoyo za wale wasiojua maskini. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anazipiga mihuri nyoyo za wale ambao wasiojua, hawazinduki. Mungu ana yatba'u ala qulubihim, kwamba msiione hiyo Qur'an, fanyeni mambo mengine, lakini Qur'ani iacheni. Kuna kisa kimoja niliwahi kupokea kwa mmoja wa mashehe zangu. Kuna mtu mmoja wala hakuwa shekhe, wala hakuwa Muislamu kamwe, lakini alifikia pahala anachokisema kinakuwa. Na mjini pale alipokuwa akiishi walikuwepo wanaojiita mashehe kama wakina Walidi, lakini vyote wanavyovisema haviwi. Yule akikwambia kesho mvua inakuja, imo. Sawa, sijui mafuriko yatatokea, jua kali litatokea, vitu ayatul kaunia, ayatul kama tulivyozionyesha juzi na majuzi. Alifika mbali zaidi mpaka akisema fulani kesho anakufa, anakufa. Watu wote kawaida ya wanadamu siku zote wanawapenda watu kama hawa. Watu si wanatoka wanakwenda kwa wale kwenda kupakwa mafuta nani, si wanatoka baadhi ya watu wengi tunaswali nao hapa, lakini kwa ajili ya tiba tiba wanakwenda. Sasa wale matapeli tu wanatengeza vitu fulani. Jamaa wale mashehe shehe wakasema, huyu tusipomuondosha hapa sisi tutakuwa hatuna thamani. Tusipo sasa tufanyeje? Mmoja akasema sio kumuondosha, tukimuondosha hapa atahamia huko Mwanza vile vile na wenzetu wako kule. Huyu dawa yake kumuua. Kufanyaje? Huyu tumuue. Sasa kumuua nani atakayeweza kufanya kazi hizo? Mmoja akasema sio sisi tu, ajiri kijana hivi atamuua.
Sasa hiyo mbaya. Sasa bwana, mimi mwenyewe nitakwenda. Mmoja katika ile madarueshi kina Rashid Isa, mimi mwenyewe akachukua bisu lake akaliweka yaumul miad, akaenda kufika mlangoni kama pale, kaanza odi, amba karibu, hamjambo humu? Hatujambo. Vipi niingie? Akaambia ingia, lakini bisu lako liache huko huko nje.
Sallu ala nabi.
Kalificha, hakuna anayeliona, katoka huko, hamna mtu ameona kama na kameme, bisu kubwa inaitwa, kalificha kameme lake hapa. Odi odi humu wenyewe, hamjambo? Hatujambo. Vipi niingie? Ah, ingia tu, lakini kisu usiingie nacho. Sasa ndio wewe Shabani unafanyaje hapo? Alicheka. Alicheka. Akaliacha bisu akaingia ndani. Akamwambia ndugu yangu, kweli nilikuja vibaya sana. Akamwambia nimejua tangu jana mnapanga huko. Tangu mnapanga kunichinja, habari hizo ninazo. Lakini jua huwezi kufanikiwa. Sasa ndugu yangu anaanza, angalia ubinadamu sasa. Ndugu yangu niambie, wewe umefanyaje fanyaje
Sallu ala nabi.
mpaka umekuwa hivi, umewezaje? Sitowaambia wenzangu, tutakuwa mimi na wewe tu. Anaharibu kabisa. Akaambia hilo pia kosa. Akaambia bwana, nyinyi pia mnaweza kuwa hivi. Mimi nimetumia aya moja tu. Nimetumia aya moja tu. Moja tu katika nyingi nilizoziona katika kitabu chenu. Na wewe nitakutajia, nenda ka practice tutafikia hapa. Aya gani? Kaambia nimetumia qad aflaha man tazakka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sio aya 6 au sijui ya ndani, mnaisoma kila siku katika Sabbihisma. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Ehe. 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 Hapo qad aflaha, sikufika wa dhakara asma rabbihi, kwa sababu hiyo mimi hainihusu. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, mimi sio Muislamu, taswali vipi? Lakini qad aflaha man alman yakhusu almusalli au ma ghairi almusallin ya jamaa.
Sallu ala nabi.
Qad aflaha man, sasa mimi nimetaka kuithibitisha Qur'ani katika ili Mungu anasema amefaulu yoyote mwenye kuwa na moyo msafi na kujisafisha. Nikaacha husda, nikaacha roho mbaya, nikawa mtu binadamu kabisa. Kwa sababu Mungu wenu anasema ametakata, amefaulu, amefanikiwa katika majambo yake na mipango yake. Yoyote mwenye moyo msafi, nimesafisha moyo wangu mimi. Ndio maana nimefikia hapa aya hii. Kwa hiyo unapata tabu, sijui kuhangaika, moyo wako umesafishika, huna mfundo na mwenzio, huna ghadhabu naye, humpangii mizungu kama ulivyokuja wewe na bisu lako hapa. Kwa hiyo hamwezi kufanikiwa, mmepanga kuniua nyie. Kwa hiyo nimetumia aya moja tu katika kitabu chenu, katika Sabbihisma rabbikal a'la. Msalie Mtume Muhammad. Na wewe uliokaa hapa unanisikiliza, nenda kasafishe moyo wako. Nenda kasafishe moyo wako. Toa kamasi za moyo. Toa nini wanaita zile fangasi za moyo. Nenda katoe kutu za moyo, ubaki moyo msafi kama aliokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliokuja nao kutoka kwa katika tumbo la mama, alafu uone mambo yako yanavyokwenda. Moyo una nyungu nyungu, una kunguni, una viwembe. Leo amnitunzi. Salim Mtume Muhammad.
Anasemaje? Usipate tabu bwana, eti nikwambie wewe wenzio ni si mnaambiwa kila siku katika Qurani kad aflaha. Mimi nimeitizama hii man manake Kiswahili yoyote, Muislamu na asokuwa man, mtu. Mungu ametumia hivyo kad aflaha man, maana yake dunia hii kanuni yake, ukitaka kupata mafanikio kuwa na moyo safi. Ukiwa na moyo safi hapa duniani hapa mambo yako yanakuwa, si duniani, sio akhera. Sasa akhera tena unaenda kujazia jazia tu.
Sallu ala nabi.
Mkwamo wetu mmeuona, eh? Mkwamo wetu mmeuona. Tunaisoma kila siku tena kwa ukimkuta mtu ana sauti nzuri kama Mursalina ndo utakoma. Anapiga kelele kweli kweli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, unajua maana yake? Usiende mbali. Hapo hapo katika Bismillahir Rahmanir Rahim unafanya mambo mengi mengi, dunia inakwisha hapo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, kabla hujaanza kuisoma hiyo Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakini tunaiamini Bismillahir Rahmanir Rahim au tunaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim ndio unataka kuoga Bismillahir Rahmanir Rahim, ni mdomoni tu, hata hapa haipo. Unakula Bismillahir Rahmanir Rahim, imeenda inapotakiwa Bismillahir Rahmanir Rahim, au iko hapo tu kimazoea? Watu waliwashia gari Bismillahir Rahmanir Rahim, wakawasha taa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, walijenga majumba kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Hawajafika hata katika Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wangefika huko balaa kubwa. Hapo ndo tunapofeli. Mwenyezi Mungu atujalie. Wenyewe wanakuambia Qur'ani yote, Qur'ani maana yake ipo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim yote maana yake ipo katika ile be tu, be bi, mambo yanaisha hapo. Kabla bismi bi ndio imejaa hapo. Maana ya bi, maana yake bi kana ma kana, bi yakunu ma yakunu. Basi
Allahumma salli wa sallim alayhi.
bi yamepatikana yaliyopatikana na yaliyokuwa huko, na bi yatakuwa yatakayokuwa kwa ajili yake. Bi maana kwa ajili ya mimi, kwa sababu ya mimi Mungu. Bi kana ma kana, bi kana ma yakunu. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Sasa yule anakwenda mwenzenu, mwacheni na Bismillahir Rahmanir Rahim yake. Utapambana, utakwenda, utashuka, utakwenda, umpati. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, Mungu anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau hii Qur'ani tungeiteremshia jabali kubwa unaolijua wewe, la ra'aitahu khashi'an, ungeliona linanyenyekea, mutasaddian, linapasuka pasuka, min khashyatillah, kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthal, sasa hiyo ni mifano, nadhribuha linnas, tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiri. Yani Qur'ani leo ingekuwa imeteremshiwa jabali, lingefanyaje? Lingepasuka, lingenyenyekea. Lakini imeteremshiwa mimi na wewe, unavaa koti yetu, piga suti. Asante bwana, nimekupata vizuri.
Sallu ala nabi.
Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ndo muhimmatul Qur'an. Jabali lingepasuka, wewe upasuki. Jabali lingenyenyekea, mimi na wewe hatunyenyekei. Asante bwana, mambo yanakuja leo, alhamdulillah. Lau anzalna hadha alqur'ana Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, mbele wa yubashshira almu'minin. Ambaye hii Qur'ani yahdi lillati hiya, inaonyosha, inaongoza kwa kitu kilichokuwa aqwam, rula. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu hii, wa lam yaj'al lahu, hajakifanya ni kimenyoka.
Sallu ala nabi.
Mwenyewe katika baadhi ya majina Mungu ameita Qur'an Al-Muhaimin. Al-Muhaimin. Ataduruna ma maana Al-Muhaimin? Muhaimin manake ni kitu chenye kusimamia kingine. Hichi kitabu ni muhaimin wa muhaimin. Kitabu hichi ni muhaimin. Oh, Sheikh Kingo, karibu bwana. Toka mbali huyo. Muhaimin. Yani ameiteremsha Qur'ani ije kusimamia maandiko yote, vitabu vyote, mikataba yote, makubaliano yote. Lazima urudishe kwenye kitabu hichi kwanza. Umeandika mkataba wako, unakwenda sawa sawa na huku. Hii ndo muhimmatul Qur'an. Kazi ya Qur'an ni hiyo. Lakini leo hakuna mtu anafikiria hilo, anapwaga tu. Nataka Qur'an iko nyumbani. Saa nyingine hapa sisi tukitoka hapa, mimi na nyinyi hatutoisoma tena Qur'ani mpaka kama Mungu atatuwafikisha tukiwa hai mwakani, tutakaa hapa ndo tutaisikiliza sikiliza kidogo. Lakini kukaa tukaisoma si rahisi. Twendeni tukaisome. Mwisho Mwenyezi Mungu anamletea taslia. Tulisoma juzi ayatul muanasa, Anamwambia fasbir Muhammad, subiri. Wa khitabu linnabi khitabu li ummati. Ikiwa anasemeshwa mtume ndio tunasemeshwa na amba fasbir, maana twendeni tukasubiri tu sasa. Tushakwama. Tusha inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli kwamba Uislamu utashinda siku moja, atakuja kuushindisha yeye mwenyewe. Lakini kwa sisi ndio fasbir, subiri. Inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ipi? Wakana haqqan alaina. Tumesoma juzi aya hiyo. Hivi ilikuwa aya ngapi? Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Rudisha nyuma kidogo utaona aya. Aya 47. Aya 40. Wakana haqqan alaina. Sasa ndio hii hapa kwamba imekuwa ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwanusuru watu gani? Waumini. Hata wanusuru mwenyewe. Ndio hii hapa. Fasbiri inna wa'da Allahi, subiri. Wanakutukana, wanakusema, wanakucheka, wanakuita wewe ni mshairi, wengine wanakuita wewe mchawi, mpaka wanakufukuza kutoka Maka kwenda Madina. Fasbir, subiri. Inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwanusuru waumini ni kweli. Sawa? Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, na wala wasikupaparishe nafsi yako wale ambao hawana yakini. Wasikupaparishe roho, usipaparike, wasikupaparishe. Umeelewa? Wasikuweke roho juu. Hawa jamaa la yuqinun, hawana yakini. Mwenyezi Mungu atupe yakini, atufanye Qur'ani hii iwe ni hoja yetu ya kutusaidia na wala isiwe hoja.